Of course bana, moja kati ya vitu vikubwa zaidi na moja kati ya lebo kubwa duniani ni UMG ambayo ni Universal Music Group, ambayo hii hapa bana imekuwa ikisimamia wasanii wakubwa zaidi duniani kama vile Drake na wengineo kibao ambao wamekuwa chini ya kampuni hiyo. Sasa kiufupi bana, UMG of course inasaini wasanii na kuwasaidia kwenye kutengeneza music, kutafuta producers, promo, marketing na matamasha makubwa, lakini pia kutengeneza brand. Lakini pia of course bana, record hii ya UMG imekuwa ikimiliki studio kubwa duniani kama kwa of course ambayo pia imekuwa ikihusika na kazi ya recording, mixing na mastering na usimamizi wa album za wasanii. Lakini pia imekuwa ikifanya kazi ya kusambaza muziki duniani kote. Wamekuwa wakipeleka muziki kupitia platform mbalimbali kama vile YouTube, Spotify, Apple Music, lakini pia na Amazon, TikTok na mitandao mingine, na hapo ndipo unapoona nyimbo za mastars na trend zaidi duniani. Sasa kazi nyingine ni kuweza kulinda haki za copyright, kwa maana ya kwamba UMG imekuwa ikilinda copyright claim, kwa maana kwamba ukipost kazi ya msanii kutoka UMG basi inakuwa inazuiwa katika baadhi ya mataifa, na hivyo inaweza kufuatia kufuta video hiyo ambayo imeweza kutumiwa na nyimbo bila ruhusa. Lakini pia kupiga haki za wasanii mahakamani, wanahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anafaidika na wimbo bila kulipa. Lakini kazi nyingine bana ya UMG imekuwa ni kuuza muziki pamoja na branding, ambapo wamekuwa wakifanya mauzo ya album, lakini pia merch, mavazi ya wasanii, digital downloads, licensing na kwa filamu na matangazo mengine. Lakini pia imekuwa ikitengeneza records mpya kama vile wanatafuta vipaji vipya duniani na kuwakuza hadi kufanya masuperstar. So ukifuatilia bana, UMG iliweza kuanzishwa mwaka 1000 ambapo waliweza kuanzisha mwaka 1999 na mizizi yake iliweza kuanzia na makampuni ya zamani kama vile Decca Records na tangu mwaka 1930. Kiongozi mkuu katika kampuni ya of course ya UMG anaitwa Lucian Grainge, ambapo imekuwa ikisimamia wasanii wakubwa kama vile Drake, Ariana Grande, Billie Eilish, The Weeknd, Justin Bieber, Nicki Minaj pamoja na Post Malone. Lebo zao kubwa ni kama vile Def Jam, Interscope, Republic Record na Motown na vitu kama hivyo hapo. So changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia ni kama vile kampuni ni of course imepitia mengi ikiwa ni wizi wa muziki, kuporomoka kwa CD, vita ya copyrights kwenye YouTube, ushindani ya kusaini wasanii na kasi ya teknolojia kama vile AI. Lakini pia pamoja na yote hayo, UMG ndio ufalme wa muziki duniani, na hii ndio historia ambayo fupi kiufupi ambayo kuhusiana na UMG. Ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya kazi ya kusimamia wasanii wakubwa duniani. Na kutajia huyu hapa Drake, Rihanna, Ariana Grande, The Weeknd, Justin Bieber, Nicki Minaj, Post Malone, Kanye West maarufu kama Ye au sio bana, Taylor Swift ambaye alishaondoka, lakini nyimbo zake ziko zinapigwa katika lebo hiyo au sio bana. Niambie ni mtazamo gani kuhusiana na hiki, niambie lebo gani kubwa zaidi East Africa.